Twende.
Yes, mtazamaji wa Shingo TV, katika pitapita zangu na nini nimekutana na bimdada fulani ambaye anafanya vizuri sana. Tumfahamu ni nani? Mambo vipi?
Poa, mambo.
Kwanza nikupe pongezi, umedamsha hadi usiku aisee.
Asante.
Hebu tuambie siri ya kupendeza namna hiyo.
Ni jitihada zangu mwenyewe tu. Ndio.
Wewe ni moja wa madada ambao wanafanya vizuri sana kwenye uchekeshaji ukiachana na Ebitoke. Tuambie uliwaza nini hadi ukaamua kuchekesha na usifanye uigizaji ambao tofauti na uchekeshaji?
Kiukweli kwanza lazima ifahamike kwamba mimi nafanya vitu vyote. Hata hii masuala ya uchekeshaji niseme tu imetokea automatically mpaka nikajikuta nimeingia katika masuala mazima ya uchekeshaji.
Kwa mara ya kwanza unafanya uchekeshaji, ni kitu gani ambacho kilikuwa ni kigumu sana?
Kwa kweli pale unapopewa script ufanye kitu fulani cha kujitoa ufahamu alafu unajikuta kama vile unakuwa unakwama, lakini kila siku zinavyozidi kwenda unazoea. Kwa hiyo sasa hivi nachukulia ni swala la kawaida tu.
Mara nyingi wasichana wanakuwa wanapewa hawapewi amini muda wa kutosha ama connection nyingi. Kwa upande wako ikoje?
Mimi kiukweli sio kwamba napata connection nyingi, ila kadri ninavyozidi kujituma na ninavyozidi kujitoa kwa watu, kazi zangu kuzionyesha kwa watu, ndipo watu wanazidi kunipenda na kuendelea kunifuatilia. Kwa hiyo swala la connection niseme huwa linatokea tu, ni automatically. Yeah.
Kwa mara ya kwanza ama ilikuwaje hadi this time tunaona unafanya kazi na Mzee Makurusa na Mzee nani Pimbi sijui.
Yeah.
Ilikuwaje?
Cha kwanza niseme Mr. Pimbi na Makurusa tumekutana tu. Sio kwamba eti tulikuwa tu kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia kwamba tulikuwa tuko wote, no. Tumekutana na baada ya kukutana kila mmoja alikuwa na sanaa yake ambayo anaifanya. Mwisho wa siku hata nadhani hata ukija kuangalia movie za Mr. Pimbi ambazo alizokuwa anafanya before alikuwa afanye comedy, sawa? Lakini sasa hivi tumejikuta kwamba wote tunafanya hizo serious comedy, lakini hata mimi pia sikuwa nimeanza kufanya hizo comedy. Ila kila siku zinavyozidi kwenda nimejikuta nimeingia katika sanaa ya uchekeshaji.
Mara nyingi sana wasanii wa Bongo wanakuwa kama hivyo mchekeshaji ila anaimba. Kwa upande wako ikoje?
Hata mimi pia niseme pia napenda. Mimi mwenyewe napenda. Ila naamini pia one day naweza pia na mimi nikaja kuimba kwa sababu napenda. Japokuwa sifikiri kama na kipaji cha kuimba, ila naamini nikiamua naweza.
Ukaa mwenyewe ukaimba labda.
Yeah, ndio mara nyingi nafanya hivyo.
Hebu tuambie, Ebitoke amekuwa ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana kwenye uchekeshaji. Je, tutegemee labda utampita na nini?
Cha kwanza kwanza lazima narudia tena hii interview sijui mara ngapi. Swala la Ebitoke na mimi ni vitu viwili tofauti. Ebitoke anaigiza kwamba anaigiza sauti kwamba yeye ni Muhaya, si ndio? Sasa mimi siigizi sauti kwamba eti nitaongea kama Mnyiramba, nitaongea kama Mnyaturu, kitu kama hicho hapana. Mimi naongea uhalisia wangu. Kwa hiyo yani siigizi kitu chochote hivyo. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya mimi na Ebitoke.
Kuna usumbufu fulani ama naweza kusema ndo bahati zenyewe kwamba wasanii wakubwa wanakuwa wanakufuata labda kimapenzi na nini, ama kuna wasanii gani ambao ushakufanya kudate nao?
Kuhusiana na swala la kudeti na wasanii wakubwa, hiyo kidogo siwezi kuizungumzia sana, ila hayo maswala ni yangu mwenyewe binafsi. Na changamoto kama changamoto za kutongozwa na wasanii, hivyo vitu ni vya kawaida na ni vipo, havikwepeki. Kwa hiyo akili kumkichwa ni wewe tu na maamuzi yako. Yeah.
Mtazamaji wa Shingo TV ya zamani, ni nani ambaye alishawahi kujitokeza kwa Sarah?
Siwezi kumzungumza, siwezi kuzungumza. Yeah, siwezi, yani siwezi.
Neno moja kwa mtu ambaye anakutazama this time kupitia Shingo TV.
Yaani kwa mtu ambaye ananitazama mimi Shingo TV kwa sasa hivi, ama niseme kiujumla wa Tanzania bara na visiwani, wategemee vitu vizuri kutoka kwa Sarah Makurusa kwa sababu mimi nipo kwa ajili yao. Kwa hiyo wasinichoke, na mimi na uhakika sitowachoka. Nitaumiza kichwa na nitajipa nguvu za ziada na nitajituma kadri ninavyoweza kuzidi kufanya vitu vizuri ambavyo na uhakika hata mtazamaji akiangalia lazima aseme yes, Sarah Makurusa ni kweli anafanya kitu. Yeah.
Kuna jambo moja ambalo nikitaka nisahau, ila unahusishwa na kuwa ni mpenzi wa Mzee Makurusa, ni kweli?
Ni kweli hivyo vitu vimekuwa vikiongeleka sana mitandaoni na watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Makulusa kwamba haiwezekani, kwa nini Sarah Makulusa, kwa nini Makulusa? Lakini ukweli kwamba Makulusa ana maisha yake na girlfriend zake, na mimi pia na maisha yangu na watu wangu. Kwa hiyo hamna mahusiano ya aina yoyote baina ya mimi na Makulusa zaidi ya kufanya kazi tu. Na ni mtu ambaye namchukulia brother and sister kwamba tunaheshimiana, ananiheshimu na mimi pia namheshimu.
Yeah. We ni moja ambao watu ambao wako karibu sana na mzee Makulusa na Pimbi. Kwa unavyowajua wewe kiundani zaidi wakoje? Sisi tunaona tu kwenye TV na hatuwajui kiundani zaidi.